Habari zetu, habari zenu, Murega, habari Wanjiku. Mheshimiwa Baba 001, MPs wote, vijana wenzangu, kwa sababu mimi pia ni kijana, niko hapa mbele yenu kuambia baba kitu, kwa sababu niliambiwa nisiongee kizungu sana, si tunaelewa pia Sheng, nikimix kidogo najua baba ataelewa. Sasa sijui nikae sasa, nikae hivi ndio nione. So baba, nataka kukupatia story kidogo. Si baba unaelewa Sheng? Baba anaelewa. Sasa tu take example ya baba akiwa ametoka Bondo, atembelee mama best yake, apatie yeye kuku, huyo mama ule anakupenda huko kwenu. Si ukifika Nairobi hiyo kuku unakuwa umeweka kwa gari, alafu unafunga hivi miguu ndio isirukaruke. Alafu ukifika kwako Karen unafungua hiyo kuku. Si unaonanga kwa sababu imekaa kwa safari sana, ukifungua inakatanga kutembea. Hadi utingize tingize hivi mguu, ufanye fanye hivi. Baba anajua hiyo maneno. Kwa hivyo kwa sababu mimi niko hapa mbele yenu, mimi naongea on behalf ya youth wote wale wako na disabilities Mount Kenya. Wameniambia nikwambie, wanaona nikaa wewe utatutingiza hivi kidogo ndio sisi tutembee kama hizo kuku zingine. Lakini ukitutingiza tingiza hivi ni nini unaweza tufanyia ndio tufurahi? Ya kwanza baba, sisi tunataka kujichagulia viongozi wetu. Kuna wengine fani unachaguanga, wanakuchongoa, mnakosana, tena Uhuru anawachagua, wanakuchongoa, wanatolewa kwa viti. Sisi tunataka Electoral College, tukue tunajichagulia viongozi wetu. Baba, vitu zetu huwa zinaibiwa sana. Kwa mfano, baba, saizi ukienda county 17, viti zetu zile mbili ziko kwa constitution ziliibiwa. Baba, ukienda counties 20, badala ya kukuwa na watu wawili wawili tuko na mtu mmoja. Only 10 ziko. Hata Mount Kenya bado zinaibiwa. Zimeibiwa Nyandarua, zimeibiwa Murang'a, zimeibiwa Nyeri. So baba, tunataka utuashue kama ukikua pia zitaendelea kuibiwa ama zitakuwa sawa. Kitu ya pili, si tunataka kazi na tunataka pesa kwa mfuko. Sisi tunataka kupewa kazi ile imeandikwa 5% kwa article 54. Ndio hata nikiwa Hurlingham nikikutana na mheshimiwa babu rafiki yangu akinunulia mzinga, hata mimi namnunulia mzinga. Kwa hivyo sisi tumechoka na hii tokenism ya kusaidiwa saidiwa. Tumeenda shule, mimi nimesomea hapa. Sisi tupewe kazi, baba akitengeneza serikali hiyo 5% atuweke. Alafu wale wezi wanasemanga ati nyinyi mko wachache. Sisi hatuko wachache, sisi tunaenda mashule. Tuko hapa university, tuko KU, tumesoma na tuko ready kuserve country. Hakuna school fees, tuko na shida sana. Unajua kuna vile watu wa Mount Kenya wamekuwa wakisema 1 shilling, 1 man, 1 vote, 1 wife. Sasa baba, mimi nikienda kwa MP wangu nitapewa basari 3,000. Lakini friend yangu ule ametoka mahali kwingine huko, sitasema, akienda kwa MP wake anapewa basari ya 15,000. So baba, ni kama tu kusema, ni kama Mount Kenya tunaambua, yani tuko wengi lakini school fees ni kidogo. Kwa hivyo ukikuja kwa government, pesa zipeanwe kulingana na wingi wa watu. Si ni kweli? Niko na point. Baba, tunasikianga ukisema kitu inafanyika. Tulisikia ulisema bei ya stima itaenda chini, nasikia iko karibu kwenda. Hata leo ukisema kutanyesha, pengine kutanyesha. Kwa hivyo baba, hata sisi wenye tumejaribu kusoma kidogo kidogo, kuna wale wako na shida pengine hawawezi kufanya kazi. Government ya Kenya saizi inatupea 2,000 per month. 2,000 ni pesa kidogo sana. Alafu by hiyo 2,000 hata ikuji saa zile inatarajiwa inakaa. Kwa sababu nilisikia ulisema utakuwa unapea vijana 6,000, kwa sababu sisi tuko na shida zaidi, hata ukifanya 8 ama 10 si ni vizuri? Ya mwisho baba, sisi tulikuwa tunasema utakuwa unatengeneza secretariats, consultations. Hata sisi utuweke hapo katikati ndio tunachangia point, kwa sababu sisi tunajua you are as strong as your weakest link. Kwa hivyo ukikuwa na sisi wote, na si unataka kura kila mtu. Gather all, gather all, scatter none. Kwa hivyo vijana wa Mount Kenya wameniambia nikuambie hizo vitu. Alafu ile sijasahau, wameniambia ukijaribu kufanya hizo na hizo zingine, alafu ukituongelesha vizuri na utupeleke na Rieng, Tutakuwa tunasema baba podpek asubuhi, lunchtime na jioni. Asante.
DJ, DJ, DJ. Unaona vijana wa Mount Kenya.